Pamoja na kuzuia mimba na kutoa mimba, matendo mabaya sana ya kuwatupa watoto. Mtu umemzaa kabisa mtoto unamtupa. Bwana mmoja alikuwa anaendesha gari, amekuta mfuko wa rambo huko barabarani, kidogo au kanyage, akakwepa. Alipokwepa akasimamisha gari, kurudi kuangalia mfuko ule, kulikuwa na mtoto mdogo kabisa ametupwa. Maana yake huyu aliyemtupa alitaka amemtupa barabarani kusudi akanyagwe na ionekane kwamba amepata ajali mtoto yule. Hayo ni matendo mabaya sana. Lakini unaweza ukazaa mtoto hujamtupa barabarani au porini, lakini unamtelekeza tu. Yaani unamtelekeza tu mtoto. Yaani ni sawa sawa na kumtupa. Ni sawa sawa na kumtupa. Wapo akina dada, akina mama, nazaa mtoto halafu pengine anatoroka kabisa, anaweza akamwacha. Akina baba wapo wanawakimbia wake zao au wachumba wao baada ya kuzaa mtoto, kukimbia majukumu. Hiyo ni tabia mbaya, ni sawa sana kuua tu. Sasa unapomtelekeza mtoto yule, maka asipopata mahitaji yake ya lazima, huyo atakufa, maana yake umemuua wewe. Yesu alitunzwa pamoja na mazingira magumu ya kuzaliwa pangoni. Yosefu na Maria walimtunza mtoto Yesu, akakua, akaongezeka katika kimo na hekima. Wapo wanaozaa watoto na bila kuwalea. Tusikimbie wajibu wa kuwalea watoto kwa kuwapa mahitaji yao ya lazima, chakula, mavazi na malazi. Lakini pia tuwape watoto wetu elimu ya dini na maadili. Tuwafundishe dini yetu, wajue vizuri, wawe na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Lakini tuwafundishe watoto wetu maadili, waweze kuwa na uhusiano mzuri na binadamu wenzao wanaoishi nao. Pamoja na hayo, tuwape watoto haki ya elimu. Tuwape watoto haki ya elimu, waweze kuelewa ulimwengu huu wanaoishi ukoje.